Former international player wa nchi hii. Currently mimi ndio team manager wa Harambee Stars under 17 na niko hapa ama tuko hapa kwa ajili ya hiyo uwanja wa Khaega. Kuna fununu kwamba uwanja wa Khaega imetwaliwa na mabwenyenye, wanataka kuweka hapa ndani soko, na sisi tuko hapa kukataa hiyo maneno in the strongest terms possible kwamba haiwezekani na hatutakubali hata kubali hiyo mambo. Kitu ya kwanza, public participation haikufanyika. Kitu ya pili, hii uwanja imetoa wachezaji wengi sana, tukianza na wakina Levi Hayati ambaye alikuwa ndio captain wa kwanza wa timu ya taifa ya Kenya ambaye ni marehemu, alichezea kwa hiyo uwanja. Tukienda kwa kina Meshak Luchendo, wakina Livingstone Madegwa, mimi mwenyewe nimechezea hapa, wakina Asibwa, wakina Boniface Ambani. Sasa tuna players wengi sana ambao wanacheza Premier League ya Kenya, wakina Tom Meja ambao wako sasa ngama wacheza mpira walipitia hapa. So it will be so bad sisi tukubali hii uwanja iende na hali ilitoa all those players kuanzia 1940 50 huko nyuma mpaka wa leo. So sisi tunakataa katakata, hatutakubali hii uwanja iende, hata kama ni damu tutatoa. Na tunasema kwamba tungependa wale ambao walichaguliwa kwenye viti vya ambavyo vinachaguliwa za kina MCA, MP, governor, senator, waje watuambie kama ni ukweli uwanja imeenda, kwa sababu hiyo hatuwezi tukakubali. Ukiangalia area hii, hii ndio uwanja pekee yake ambayo ni ya public. Uwanja zingine zote ni za shule. Unapata hata Khaega Primary wanafanyia mazoezi hapa mechi zao. Hapa tuko na teams zaidi ya 20 nafanya mazoezi kabla kana Khaega Leeds, tuko na Leipzig, tuko na Mukumu. Ukiingia hapa saa 2 asubuhi kuna timu inaingia saa 4, timu inaingia saa 6 mpaka jioni. So ikiwa kiwanja itachukuliwa iwekwe soko, hao watoto wote wataenda wapi? Hao wasichana vulana wataenda wapi? So sisi tunakataa katakata. Kama kuna hiyo mpango wanataka iwanja iwe soko, tafadhali tunaomba tafadhali hiyo mpango wasitishe, wawache, kwa sababu hatutakubali hii uwanja iwe soko.
Labda.